Karibu Tuzo Online.
Shukrani sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Bila shaka masikio na macho ya wengi yalikuwa yakisubiria kutazama ni klabu zipi au klabu gani zitapangiwa na vilabu vyao, na hapa nazungumzia hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo tunafahamu kwa Tanzania inawakilishwa na vilabu viwili vikubwa vina vikongwe vyenye mashabiki wengi kabisa, ambapo ni Simba lakini pia na klabu ya Yanga. Na wao pia masikio yao lakini pia na macho yao bila shaka walikuwa wakitazama draw hii ya kafu kuweza kuangalia ni vilabu gani ambavyo watapangiwa katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, na hatimaye tayari ishapangwa na vilabu hivi viwili vimeweza kupangwa. Klabu ya Simba wao wapo group B, lakini klabu ya Yanga wao wameweza kupangwa group D. Nikitazama tu katika group B ambalo klabu ya Simba wapo ni kwamba wamepangwa pamoja na WYDAD Athletic kutoka pale nchini Morocco, lakini pia ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, lakini pia na Jwaneng Galaxy kutoka pale nchini Botswana. Bila shaka WYDAD Athletic aliwahi kucheza na klabu ya Simba, lakini pia ASEC Mimosas aliwahi kucheza na klabu ya Simba, bila kusahau Jwaneng Galaxy nao waliwahi kucheza na klabu ya Simba na kumtoa. Lakini kwa upande wa Group B tunafahamu kwamba Simba sasa atakuwa rasmi anaanza maandalizi yake ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua makundi, kwa sababu ya vilabu hivi vyote ambavyo anakutana navyo tayari alishawahi kukutana navyo, lakini tu sio hivyo tu kwamba waliwahi kukutana navyo, lakini pia ni namna ambavyo wao wataamua sasa kulipa kisasi kwa vile vilabu ambavyo viliweza kuwafunga. WYDAD Athletic Club walitoka kuwatoa msimu uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukienda Group D ambalo ipo klabu ya Yanga, wao wamepangiwa na Al Ahly ambao hawa ni mabingwa wa mara zote, unaweza kusema hivyo, mabingwa wa miaka mingi kabisa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia unaweza kusema hii ndio klabu ya karne. Lakini pia wamepangiwa na klabu ya CR Belouizdad kutoka pale nchini Algeria, lakini pia wamepangiwa na Medeama Sports Club kutoka nchini Ghana. Na hapa ni moja kati ya kundi ambalo watu wengi wanalitazama kuona Yanga atatoboa. Wewe unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini baada ya kutazama makundi hayo, ambapo Group B Simba ameweza kupangwa na WYDAD Athletic kutoka pale nchini Morocco, lakini pia ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast pamoja na Jwaneng Galaxy kutoka Botswana. Bila kusahau Group D kwa klabu ya Yanga, wao wameweza kupangwa na Al Ahly kutoka nchini Egypt, lakini pia CR Belouizdad kutoka Algeria, lakini pia na Medeama kutoka pale nchini Ghana. Tuambie kwenye comment section hapo chini unauonaje mtifuano huo, lakini pia kwa vilabu vyetu hivi vya Tanzania Simba na Yanga watatoboa? Tuambie tu kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.